Tena huwa tunakaa labda hata tunakunywa bia mbili tatu na yeye, tunaanza kukatisha tamaa na kusahau thamani, umuhimu na umaana wa Ekaristi wa kitubio. Na sisi tunaanza kuona hivi ni kweli, kwanza niende kuungama kwa padre, hivi padre si ananijua sana hivi, nikisema hasa ile dhambi yangu ile, nikimwambia itakuwaje? Unaanza kurudi nyuma, hujui kwamba unaporudi nyuma unazidi kujilimbikizia dhambi, badala yake unakuwa na mzigo unaelemewa. Na ndio maana wengine wanaanza kutakataka labda kwa kuumwa, wanasema kila siku na pressure, wengine ni maradhi kweli, lakini wengine ni msongo wa dhambi tulizonazo. Miguu labda inaniuma, najisikia ovyo kila siku, nikikaa nyumbani kwangu nasikia mizigo inatembea, yaani unaanza kuwaza mambo mengi, usijue kwamba unaishi na mapambo ya shetani. Utaanza kusema ngoja niende kwa mchungaji fulani, nakata tamaa na imani yangu ninayo, niende kwa mchungaji fulani au nabii gani, kuna nabii mmoja anajiita Yesu wa mwisho. Unatangatanga na kuona yule akikuwekea mkono akikwambia pepo toka, atatoka. Usijue kwamba yoyote yule atakayeweza kumtaja Kristo na kusema natoa pepo, pepo anatoka kwa sababu tu amemtaja Kristo. Lakini kwa vile yale mapambo ya shetani unayo, ukitoka, kwa mfano wenzetu ibada zao, kila wakifanya ibada lazima kuwe na kipindi cha kutoa mapepo. Kwa hiyo atatoa pepo hapa, ukifika pale mlangoni, pepo amekaa pale anakusubiri, au hata getini, au anaweza kawa analalala tu kwenye mazingira uliopo, atakwambia pepo toka, pepo atatoka kwa sababu amemtaja Kristo. Lakini kwa vile yale mapambo yako na wanaotoa ni mapadri tu, ukitoka ukipiga hatua mbili tatu, lile pepo limezunguka limekosa pa kuingia, likirudi kwako na likiona yale mapambo ya shetani bado yapo, linasema aha, ngoja niende nikatafute wengine saba wabaya kuliko mimi, wanarudi wanakuingia. Kwa vile yale mapambo yako wanarudi, si mavazi yao bado yako hayajafagiwa. Kwa hiyo wakirudi kwako kwa mara nyingine, wewe hali yako inazidi kuwa mbaya. Kitakachokuambia tu tafakari yako kusema, ah, naona yule mchungaji haombei vizuri, naona kuna mwingine kule anaombea vizuri, tena kuna mpaka kipindi cha kukanyaga mafuta. Wakatoliki wengi sasa hivi tunakanyaga mafuta. Kwa hiyo utatoka utasema ngoja niende kwa mchungaji mwingine akakuombea, kwa sababu huyu haombei vizuri na ile sifa yake inaweka sana. Utaondoka utaenda kuombewa kwa mwingine. Ukitoka hali iko pale pale, ni kwa sababu tu yule mchungaji, yule nabii, yule Yesu wa mwisho, yule Mungu mkubwa hajui kutoa mapambo ya shetani ambayo ni dhambi.
Na hapa ndipo utaona tofauti ya kanisa Katoliki na madhehebu mengine. Mwambie jirani yako uko kwenye mikono salama. Melania anachokiongea ndicho kinafanya wengi wanatangatanga kwa sababu hawajui mwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe alituambia Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26. Anasema pepo mchafu akimtoka mtu huzungukazunguka akitafuta pa kutua. Kwa tunasema Melania akitoka akitafuta, akikosa pa kutua, huwa ana desturi ya kusema ngoja nirudi nilikotoka. Akirudi akikuta ile nyumba bado imepambwa, bado zile dhambi zipo, hujisemea ngoja nikatafute pepo wengine wabaya kuliko mimi saba, tuje tumkomeshe kabisa huyu. Ni kwa nini? Dhambi inaondolewa kwa sakramenti ya kitubio tu, na ni Mungu mwenyewe ndiye anayeondoa dhambi kwa sakramenti ya daraja, sakramenti ya huduma na mamlaka aliyompa kuhani. Kwa nini? Mamlaka hupeana. Mtu anaweza kukupa mamlaka. Kama hapa mtu yeyote hapa unaweza kupewa mamlaka, labda tukia wewe ni mama, ukampa mamlaka labda kijana wako, mwambia kijana, mimi naondoka. Atakapokuja Pasco na mkewe wapatie labda rozari hii. Kwa hiyo sisi tutakapofika pale tukamuomba, tukafika pale nyumbani, labda wewe haupo na baba hayupo, hodi karibu, tukamkuta kijana wako, habari za hapo, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mama yupo hayupo, baba hayupo. Sasa basi tutakuja baadaye. Akamwambia Yeye kijana alituambia, anasema tulieni, subirini, mama ameniachia mzigo. Kwa hiyo atatuletea kama ni rozari hii hapa, atakwambia mama ameniachia mzigo huu, hawajapatia. Sisi tutakapoichukua hiyo rozari kutoka yule kijana, tutakuwa na wasiwasi? Hamna wasiwasi kwa sababu sikaachiwa na mama singemwachia huyu kijana, kama angejuaje kama sisi tunakuja kwenda kupata rozari? Singejua. Kwa hiyo mamlaka ya hii rozari yale ya mama na baba wamemwachia kijana, na yeye kijana anapotupatia naye hana wasiwasi wowote. Sasa je, kwa mfano wewe mama au baba ukirudi ukamuuliza pale, habari za hapa nzuri, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Vipi kaka Pasco na Melania walikuja? Sema wamekuja. Je, umewapatia rozari? Sema yeye nimewapatia. Mwambia aha, ameita rozari. Nani akamwambia uwape rozari? Kijana atasema mama au baba, mimi sina mamlaka, ila wewe ndio uniambie wakija niwape. Umeona? Sasa inakuwaje kwenye sakramenti ya kitubio? Kwenye sakramenti hii ya upatanisho, sakramenti ya unyenyekevu hii, sakramenti ya kitubio ni sakramenti ambayo Kristo mwenyewe anaondoa dhambi, lakini kupitia mawakili wake kama watoto wake, vijana wake, mapadri. Na hii ilikuwa ukisoma kwenye maandiko Mwinjili Marko sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 17. Siku moja Yesu alikuwa anafundisha namna hiyo, anafundisha. Sasa wakaja jamaa fulani walikuwa na mtu aliyepooza, wamemweka kwenye machela, wanawaambia jamani, tupisheni tupeleke huyu mgonjwa wetu pale katikati akaponywe. Watu hawa wanapisha mtu, na sisi tunaumwa, na sisi tunaumwa. Sasa jamani, huyu mgonjwa akasema bwana, na sisi tunaumwa, hapa hamna aliye mzima. Tufanyeje? Wale wakaona sio sawa, wakatafuta fundi seremala. Fundi seremala akabeba kutoboa dari, akatoboa dari, wakalenga pale Yesu alikuwa amesimama. Basi wakamshusha yule bwana kama ndoo ya maji, ile machela na kamba zao wanamshusha. Sasa Yesu anafundisha, unaona mtu anashuka kutoka mbinguni. Anasema alipoona ile imani akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Akasema mbona huyu anasema amesamehe dhambi? Tunavyojua sisi ni Mungu peke yake. Aya 11 mpaka 13. Ni Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Kwa hiyo hata sisi tunawaambia ni Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Mwambie jirani yako, ni Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Sasa hao mapadri wanakujaje? Mtakatifu Gregory wa Nazianze au Nazianzus anasema kutoka Mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 12 na kuendelea, Yesu alipotolewa hekaluni alitakasa hekalu na makuhani wake, kiasi kwamba padri anafanya kazi yake ya kipadri katika ukuhani wake, chochote anachokifanya ni kitakatifu. Katika ukuhani wake padri chochote anachokifanya ni kitakatifu, kwa sababu Yesu alipowatakasa makuhani aliwafanya wawe Mungu ili kutufanya sisi kuwa Mungu. Inaweza ikasikika kama lugha ilikuwa kidogo ngumu, ndivyo ilivyo. Lakini padri katika ubinadamu wake na yeye anaweza kutenda dhambi, kwa sababu naye anatoka miongoni mwetu. Waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5 tunaambiwa kuhani mkuu anatoka katika familia zetu hizi hizi, anatoka huko kwetu. Kwa hiyo sababu na yeye pia ni dhaifu, anaweza kutuchukulia kwa huruma, akatupokea kwa huruma, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni daraja kutuunganisha sisi na Mungu. Sasa Mtakatifu Gregory alisema hawa sasa hawa Yesu alipowapa mamlaka, anawapa mamlaka ya kimungu, kama yule kijana ambaye amepewa hiyo rozari, akaambiwa wakija Pasco na Melania wapatie rozari. Amepewa yale mamlaka, yale mamlaka aliyopewa yule kijana hayajamfanya yeye kuwa baba wa familia, wala hayajamfanya awe mama wa familia, ila amepata mamlaka kamili ya baba na mama ya kutupatia sisi hiyo rozari. Kadhalika Yesu Kristo alipowapatia mapadri mamlaka, tena alisema yote, Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 18 hadi ya 20, Anasema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo. Sasa mnawatuma ninyi, nendeni kawafanye watu wa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini zaidi ya hivyo, nawapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Tutaendelea kusikia hapa. Haya mamlaka alipowapa, aliwapa mamlaka kamili ya kimungu, hayapungui kwa sababu ni Mungu pekee yake ndio anaondolea dhambi, na ameyatoa leo tena baada ya ufufuko amesisitiza. Tutayasikia haya masomo baada ya hii Juma Kuu, tutasikia Yesu anawatokea mitume na anawatokea mitume mwanzo wa chumba cha juu. Injili Yohani tutasikia tuko mwaka C, Injili Luka, lakini tutasikia kwa mfano kwa Injili Yohani sura ya 20 aya 21 hadi 23. Yesu anasema kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, nawatuma ninyi. Lakini hajaishia hapo, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini aliwaambia wapokee Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Mungu ni Roho. Injili ya Yohana sura ya 4 aya 24 hadi 26, kwamba Mungu ni Roho na wanapomwabudu lazima waabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo anawapa mamlaka yote ya kimungu ili wawe na Mungu wafanye kazi. Ndio anawaambia wowote utakao kuondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaofungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo pale anapoondolea dhambi pale, tena tukiwa tunasikiliza leo, kwa sababu tunaenda kwenye maungamo, unaposikiliza msikilize pale, atakwambia hii ni kwa huruma, mamlaka, na ni Mungu mwenyewe akuondolea dhambi zako. Yeye kama mamlaka ni wakili wa Kristo. Kwa hiyo pale kwenye chumba cha maungamo ni Yesu mwenyewe ndiye anakuwa pale kupitia pale kama chombo chake, kama wakili wake. Kwa hiyo pale anamwakilisha Kristo pale ili akusikie, akueleweshe, akuambie na uweze kuelewa, uweze kufanya mambo yako vizuri, utafanya na maelekezo yako mazuri. Ndio maana kusikiliza kwa makini unamsikiliza Yesu Kristo mwenyewe pale. Na mtu aliyezoea kuungama, tutapitia katika zile hatua 4 5 za muungano. Aliyezoea kuungama, wale wana moyo mtakatifu wa Yesu wanatuambia kwamba huyu ambaye amezoea kuungama kila mara akiwa katika hali ya dhambi, ziwe dhambi nyepesi, ziwe dhambi za mauti, anajiona dhambi yake, hapana, hapa naona nina dhambi, anaenda kuungama. Huyu Yesu hataruhusu hata siku moja afe bila kuungama. Hata kama imetokea amemaliwa tena simba kabisa, hakuna padri, hakuna mtu yeyote pale, simba huko pale. Yesu anakuambia simba, tulia kwanza, mwanangu aungame. Alafu anakuungamisha, kisha ungama dhambi zako, anakuondolea dhambi zako, alafu anachukua roho, alafu anamwambia simba endelee kula mwili, kwa sababu utaoza tu mwili ule wa utukufu. Kwa hiyo yaani hivyo hivyo, Yesu mwenyewe anakuungamisha kwa sababu una uzoefu huo, unaijua thamani ya sakramenti ya kitubio. Bernardo anasema watu naenda anasema huyu padri kwanza anafahamu, huyu padri. Unapoenda pale sio padri huyo, ni Yesu mwenyewe yuko pale kwenye maungamo. Kwa hiyo kwanza ulishike hivyo na daima nenda hivyo, ukumbuke siku hata ukitaka kufa muite Yesu. Yesu nataka kuungama, siku atakuja yeye, hapo Yesu atakuja anakuungamisha yeye mwenyewe live, yani mubashara, unaungama dhambi zako, anachukua roho yako, unaenda mbinguni, unasubiri mwili wa utukufu ile siku ya mwisho, ili uungane na mwili wa utukufu. Sasa huwa kuna hatua nne tano.
Tunaambiwa kuna hatua 4, 5 kwa ajili ya kuungama dhambi zetu vizuri. Hatua ya kwanza, napaswa mimi mwenyewe kuzitafiti dhambi.
Kuzitafiti dhambi.
Nizitafiti dhambi zangu ili niweze kuzijutia. Nikijuta nitaweza kuziungama vizuri, lakini nisipojuta, nisipozitafiti, sitaona umaana wa kiungamia, sitaona thamani ya kuziacha dhambi. Kwa hiyo lazima nijute dhambi zangu, nizitafiti vizuri.
Na kwa nini ninajuta? Ni kwa sababu dhambi ni mbaya. Dhambi inawezekana dhambi ndio imefanya wewe sasa hivi una migogoro na familia yako, una migogoro na mwanao, una migogoro na mume wako, una migogoro na mke wako, una migogoro na majirani, hauelewani, kazini hamuelewani, labda biashara haziendi, Mambo hayaendi, unaona maisha ni magumu. Kwa hiyo inawezekana kabisa unajiona nina tabu hizi, inawezekana kwa sababu ya dhambi